Yanga ni timu mbovu sana, na mechi ya leo kwa 100% Azam amewaachia Yanga washinde, kwa sababu ukiangalia magoli alivyofungwa unaona kabisa ni magoli wale mabeki wanampa pasi mtu ili afunge. Tazama magoli alivyofungwa, unaona kabisa haya magoli, Yanga sio timu kabisa kushindana na timu kubwa kama Azam, kama Simba. Na niwaambieni tu ndugu zangu, kesho Simba atashinda. Baada ya kushinda, mnapigwa Zanzibar, mnapigwa uwanja wa Jenerali Isamuhyo. Simba sio wajinga kuwapelekeni Isamuhyo, lengo lake wapige Zanzibar, pia aje wapige hapa Tanzania bara. Kwa kazi kwenu. Simba ni timu kubwa ndugu zangu, sio Yanga wanabebwa na nali au mambo, acheni. Ndio mtazame mechi goli walizofungwa Azam, walizofungwa dhidi ya Azam. Unaona kabisa ni goli ambazo mabeki wale wamewaachia washinde. Mtu anafunga goli namna ile, unaona kabisa Azam na Yanga kuna kaubia fulani. Acheni hayo mambo Yanga, acheni mpaka kombe la Mapinduzi. Yanga ni timu mbovu. Kama kweli nyinyi mlikuwa ni wanaume, ni timu kubwa, kwa nini kipindi cha pili msicheze mpira mkubwa? Kwa nini kipindi cha pili msishinde goli hata moja? Nyinyi mnaisha hiyo fainali, mnafungwa na Simba, mnakuja tarehe 3 mnafungwa na Simba. Nyie msimu mtafungwa mara mbili mfululizo, washenzi nyie, wajalana vitu kama mikomamanga. Na wale wako yote atakayetukana, wallahi namtumia majini huu usiku, washenzi nyie. Na wapendeni sana.